Nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda niweke haya maneno yafuatayo kwa msisitizo, na wale wanaoguswa na maneno haya nenda mkayafanyia kazi. Moja, Wizara ya Madini yenyewe, endeleeni kufanya maboresho ya sheria ya madini kama ambavyo mmeanza kuanza kufanya mabainisho, lakini pia zipitieni kanuni za maeneo hayo, muone kuwa kanuni hizi zinaweza kuimarisha usimamizi wenu wa sekta madini, lakini inaweza kutoa fursa kwa wadau kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini nchini. Mbili, wakala wa jiolojia, fanyeni tafiti za madini kama nilivyoeleza awali, tena ziwe za kimkakati ili kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli zao kwa tija, lakini pia kuzisaidia halmashauri zetu kupanga matumizi sahihi ya ardhi yao. Maana kama watajua kama eneo hili linazalisha madini ya aina fulani, basi halmashauri itapanga mipango badala ya kuacha watu wanajenga alafu tena mnawapa gharama wawekezaji kulipa compensation au fidia. Kwa haya yatawezesha halmashauri kupanga mipango mapema. Kwa hiyo toeni vitabu haraka, watu wajitambue, waone wapi kuna hiyo fursa. Tatu, kwenu wadau wa madini, tumieni taasisi za madini tulizonazo kwenye maeneo yetu na mingine zina matawi huko kwenye mikoa yenu katika kufanya shughuli zenu kwa uhakika zaidi. Na tunataka tuone ufanisi, na kama umeamua kuwekeza kwenye madini upate tija. Uwe mchimbaji mdogo, mjasiriamali wa kati, mjasiriamali mkubwa, upate tija. Haya ndio malengo kwenu wadau. Nne, wizara tena, harakisheni mchakato wa kutafuta ufumbuzi wa swala la madini. Nimelisisitiza hapa, naliweka kwenye maandishi kabisa kwamba nataka tuone madini ya lithium ikikamilika mchakato wake mapema iwezekanavyo, ili hawa wadau waweze kufikia hiyo, lakini pia viwango vya uongezaji thamani. Kwa hiyo nawe pia tunahitaji kwenda kuona, na mmeamua kusafirisha nje kwa sababu ndani hatuna uwezo wa kuichakata. Harakisheni huo mchakato, Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wote. Tano, wachimbaji wadogo, tumieni kongamano hili kuwa fursa ya kujifunza, lakini pia kushauri serikali maeneo ambayo mnataka yaboreshwe ili mfanye kazi yenu vizuri. Nimelisema mwanzo na lirudia kwa msisitizo. Na wizara isimamie fursa hii ya wachimbaji wadogo. Wakuu wa mikoa simamieni wachimbaji wadogo. Wakuu wa wilaya na halmashauri simamieni fursa hizi za wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu, ili waweze kuwa wanatoa mawazo na yale wanayokutana nayo kila siku kwenye maeneo yao. Ziara za mara kwa mara za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu ni muhimu zaidi. Kukutana nao kwa elimu ni muhimu zaidi, ili wasijione kama wako peke yao. Sita, halmashauri zote nchini hasa zenye migodi kuitumia fursa ya uwepo wa migodi hiyo katika maeneo yenu kukusanya mapato yanayotokana na chachu, lakini mapato hayo yanayopatikana kwenye madini hayo iwe ni chachu ya kuleta maendeleo yenye tija kwenye maeneo yenu kwa maslahi ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Saba, wachimbaji wote wa madini, iwe mdogo, wa kati na wakubwa, fanyeni kazi sasa ya kuongeza thamani madini haya, ili biashara hii ya madini iwe ni yale tu yaliyoongezwa thamani zaidi kuliko kupeleka raw, kupeleka mali ghafi nje. Mali ghafi itumike hapa, tupanue wigo wa masoko, tupanue wigo wa ajira, tupanue upatikanaji wa kodi badala ya kuwapeleka hayo nje. Hebu sasa wale washiriki wa madini, nenda muone hii na muone namna nzuri. Sheria zetu nzuri, na kama kuna kutaka marekebisho tutasema hapa. Kanuni zetu nzuri, kama mnataka kufanya marekebisho, kongamano hili ndio maana yake. Ndugu washiriki, sote tumesikia kupitia maelezo mbalimbali hapa kuwa mchango wa sekta madini kwenye pato la taifa nao umeongezeka kutoka asilimia 4.4 kutoka mwaka 2017. Waziri alizungumzia 2.2 kutoka mwaka 2014, 16, hii ni 17 Hadi asilimia 7.2 kufikia mwaka 2021. Lakini pia katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka 2022/23 mchango wa sekta madini ni asilimia 9.6 mpaka sasa. Huu ni mwenendo mzuri sana ambao unatupa matumaini ndani ya serikali, lakini na sekta ya madini kwa ujumla wake. Na sekta yenyewe ya madini inaendelea kuchangia hadi asilimia 10 kwenye pato la taifa kama ilivyolenga Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Lengo hili litafanikiwa endapo serikali pamoja na wadau sote tutashirikiana na kutumia vizuri maarifa, ujuzi tulionao, lakini pia teknolojia ya kisasa katika kushiriki kwenye shughuli zetu zote za uchakataji, uchimbaji, utafutaji, lakini uchenjuaji, uongezaji thamani, lakini na biashara yenyewe ambayo kwa sasa tuna masoko karibu kila mkoa, lakini pia tuna masoko kwenye wilaya ambazo zinazalisha kama vile kule Chunya na maeneo yenye migodi ya madini. Katika hatua nyingine, serikali kupitia sekta madini imeweza kukusanya bilioni 409.66 sawa na asilimia 85.43 ya lengo la mwaka kukusanya bilioni 479.51 katika kipindi cha nusu mwaka wa mwaka 2022/23. Kiasi hicho cha fedha kimetokana na makusanyo yaliyopatikana kupitia vyanzo vya mrahaba, ada za leseni na uchimbaji, ada ya ukaguzi pamoja na mauzo madini kwenye masoko na vituo vingine vya uuzaji.